Na ni kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu ameiaga dunia papo hapo baada ya kugongwa na gari katika eneo la Kiwanja Ndege viungani vya mji wa Marsabit. Inaarifiwa kuwa mwanaume huyo alikuwa kando mwa barabara kwa nia ya kuvuka barabara wakati gari la kibinafsi lililokuwa likitoka mjini Marsabit kuelekea upande wa Moyale lilipomgonga. Akithibitisha kisa hicho, mkurugenzi mkuu katika hospitali ya rufaa ya Marsabit Kusu Abduba amesema kuwa marehemu alifikishwa katika hospitali ya rufaa akiwa amefariki. Kusu ametaja kwamba baada ya upasuaji imebainika kwamba mwanaume huyo aliaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata kichwani mwake. Mwili wa mwenda zake sasa hivi unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Marsabit moja kwa moja. Ndipo hapo ni kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu ameweza kuiaga dunia baada ya kugongwa na gari katika eneo la Kiwanja Ndege viungani vya mji wa Marsabit. Jamaa huyu inaarifiwa kwamba alikuwa kando mwa barabara kwa nia ya kuweza kuvuka barabara pale Kiwanja Ndege. Alitaka kuvuka barabara wakati gari hilo lililokuwa linatoka maeneo ya mjini Marsabit lilipomgonga. Gari lilikuwa linaelekea upande wa Moyale na likamgonga na akaaga dunia papo hapo. Na mwili wake ulipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit na alifikishwa pale akiwa ameiaga dunia kwa mjibu wa mkurugenzi mkuu katika hospitali ile ya rufaa ya Marsabit Bwana Kusu Abduba. Mwili wake tayari umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Marsabit. Upasuaji ulionyesha kwamba mwanaume huyu aliaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata kichwani mwake. Hivyo tunasema pole kwa familia na makiwa sana moja kwa moja.